Kwa mawazo ya mtu binafsi unaweza ukaona kwamba kuna haja ya kuunganisha nguvu, lakini kwa sisi wataalamu wa siasa ambao tulishawahi kuwemo humo ndani, hiyo enzi ya Ukawa aliyoisema Bwana Mtumwa, mimi nilikuwa niko ndani ya CUF, ninafahamu kilichofanyika kule ndani. Huyu jamaa uliyemsema huyu katibu mwenezi wa NCCR Mageuzi wa muda mrefu pale, anayajua yaliyofanyika, ndio sababu ya kukataa, na nitayasema.
Yaseme.
Kulikuwa kuna siasa za Jagwa ndani ya siasa, kulikuwa kuna siasa za Jagwa. Tunakutana sisi hapa vyama vitatu au vinne vya siasa, tunakubaliana jambo kwa pamoja, lakini tukitoka hapo wewe unakwenda kukaa na wafuasi wako huku mnapanga vingine. Kata ya Wazo ina mitaa 8. Katika makubaliano tulikubaliana kwamba atakapochukua NCCR Mageuzi, CUF Chadema asitie mguu. Atakapochukua CUF Chadema na NCCR asitie mguu. Atakapochukua Chadema wengine nao wasitie mguu. Lakini cha kusikitisha sana na kushangaza sana, tulivyokuwa tumekubaliana, wenzetu wote walikwenda wakaweka wanachama nani wagombea.
Kote huko.
Chadema waliweka wagombea mote mote.
Nyinyi mmenyuti.
Huu mtaa wa Wazo ulikuwa wakafu. Nani mtaa wa Wazo ulikuwa wakafu. Umeelewa? Na tulishaweka, mimi ndio nilikuwa niwe mgombea wa mtaa. Unanielewa? Tukaja tukastukia wametuletea mzee Mloa. Wanatuita tena sisi tukae kwenye hilo lilipita, halina shida. Ni kipindi hicho 2014, halina athari. Umenielewa? Sasa unakuja kukuta kwamba huyu jamaa anakataa kwa misingi maalum kwamba tunaweza tukarudi wapi kule tulikotoka, ikawa tunatengeneza mazingira ya kumnufaisha mtu, kwa sababu ukienda ukiangalia mwisho wa siku, kwa sababu lengo lilikuwa ni kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani, watu tukakubaliana lile tulilokuwa tumekubaliana nao, umenielewa? Lakini kumbe manufaa yakaja yakawa ya nani? Ya Chadema. Umeona bwana? Kwa hiyo hii ndio sababu inayopelekea kwamba watu waone kuna ugumu wa muunganiko wa hivyo vyama katika kupigania hiyo nafasi. Naungana na Bwana Mtumwa kwamba ni bora kila mmoja sasa aliye na nafsi yake.
Sawa, kabla hujanirejeshea.
Ndio.
Wewe unavyoona ni kweli wanapounganisha nguvu wanaweza kukitoa CCM?
Bado uwezekano ni mdogo na kuna mambo mengi ambayo wanatakiwa kuyafanya. Umefahamu? Mengine ni secret, uwezo wa yani jibu la msingi ni kwamba uwezekano wa kukitoa Chama cha Mapinduzi hawana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina misingi mikubwa kuliko wao. Umenielewa? Hapa hapa tulipo tukisema tuulizane wanachama hapa, utakuta wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni wengi. Sasa huo tayari msingi wa kutosha.
Sawa, bwana mdau na yeye anataka kuweka neno hapa. Unasemaje mzee mwenzangu? Ah, kumbe Chadema. Bwana wewe Chadema?
Ni Chadema.
Chadema kweli?
Tena dereva wa Chadema.
Ah, bwana mbona kama unataka kujikataa?
Chaguzi zote mimi nimeendesha gari ya Chadema.
Ah, basi sawa, mimi nakushikia mic. Wewe unasemaje?
Kwa hiyo majimbo yote ya mtaa wa Wazo na Kunduchi najua.
Wewe huyo.
Maana nimeendesha gari ya mgombea wa jimbo.
Ah, bwana wewe.
Yote najua.
Pita huku na kule, huku na kule.
Huyu bwana Ale kitoka zamani anaongea kale alikuwa kama bosi wangu.
Huyu.
Alikuwa kama bosi wangu mgombea, mimi nimeendesha.
Bwana umeona mambo hayo? Tuko na wadau wenyewe wa siasa kabisa yani. Watu washagombea hapa. Wengine wakatoswa, kuna mzee mwenzangu kapiga na NCCR Mageuzi. Udiwani kashakosa. Kwa hiyo tunajadili hapa. Wakina Kapero, wakina mzee babu wa shamba hapa, wakina mzee wangu hapa. Ujue wanayaishi hayo mambo na ni wameshagombea. Wewe unasemaje?
Kwa hiyo mimi kwanza nijitambulishe, mimi kwa majina naitwa Erasmus Chawea Mbanguka, kama babu maarufu wa Chadema, kata ya Kunduchi.
Babu wa Chadema. Babu wa Chadema wewe unasemaje? Mike hii hapa.
Mimi nasema hivi, vyama hata viungane usiku na mchana kuitoa CCM madarakani ni ndoto. Kwa sababu mimi nazungumza kama Chadema, nazungumza ule ukweli, sitaki nifiche mambo. Tuzungumze ule ukweli, sio tuongee kwa kuficha ficha. Maana mimi nimetabika sana katika siasa hizi mpaka nikaamua kuacha. Mimi ni mmojawapo ambao nilitafutwa mpaka nyumbani. Polisi walipiga kwangu hodi nyumbani usiku wa manane.
Bana tafuta, bahati nzuri kwa silali nyumbani. Ila walikuta gari ya Chadema imepaki mlangoni. Maana nilikuwa naiacha gari.
Wewe unapaki gari afu
Mimi naondoka. Kwa sababu katiba imeegamia upande mmoja. Mimi ningeona vyama viungane kudai maslahi ya katiba ya Watanzania. Katiba ya Warioba ipite kwanza, ndio vyama viungane, ndio vitaitoa CCM madarakani. Lakini vikiungana kwa katiba hii, mimi nishakuwa wakala sio mara moja au mara mbili, na nimekaa Oysterbay sio mara moja wala mara mbili. Wataungana, lakini hakuna mwananchi mpiga kura. Wapiga kura wenyewe wapo ambao wanakuja na kura zao. Mimi naomba niishie hapo ili maana ulishasema tusitaje watu. Mimi nimeshuhudia mengi.
bwana mdau katumia tafsida. Bila shaka umemuelewa. Yeye katumia tafsida zake, katoa maoni yake. Bila shaka. Kwa hiyo bwana, hebu kidogo. Kwa hiyo mzee mwenzangu kaona kwenye, yani nataka kidogo kwenye wakati unaendesha gari.
Mimi naweza nikakupa kisanga kimoja
Wewe unanipa kisanga sasa, tushatoka kwenye ile.
cha uchaguzi. Siku hiyo mimi ndo nilikuwa nakusanya zile fomu za kata ya Kunduchi za mheshimiwa diwani za mheshimiwa diwani mmoja ambaye alishinda.
Acha bana. Ndio usimtaje.
Tukipiga mahesabu ameshinda.
Nyinyi mkienda kwenye karatasi hivi mkipiga hesabu hivi.
Ameshinda.
Lakini mkija kwenye,
Sasa mimi kwa vile nilikuwa ni mzoefu yale mambo, mimi ndo nimekusanya zile fomu, nikamwambia hizi fomu usizipeleke ofisini. Ukizipeleka ofisini utapigwa chini. Na CCM wakatumia nguvu yao ya vyombo vya dola.
yani kila mtu tuseme kila mtu ana mbinu zake.
Ana mbinu zake. Wakatumia mbinu zao ya kusaidiwa na vyombo vya dola. Wakaambiwa fomu zao zimepotea. Leta fomu zako ndio tuhesabie, tuangalie kama umeshinda. Alipopeleka pale, ulizuka moto ulipotokea hapa julikaniki, mabomu yakaanza kupigwa.
Mkapoteza au mkashinda.
Tukapoteza. Hatimaye mgombea mwenyewe akapelekwa kituo cha Wazo ndani. Mimi nikiwa namfuata na gari.
Lakini hizo ni enzi hizo. Si ndio?
Ni enzi hizo. Sasa bila katiba utapataje uhalali wako Mtanzania? Hakuna katiba.
Sawa bwana, unasema siku moja watu wamekufuata pale, alafu wewe ulikuwa haupo, ukaacha gari.
Nilikuwa sipo, maana kipindi hicho mimi silali nyumbani.
Ah, basi aishe. Basi aishe. Bwana, ni mtazamo na hayo ni yalopita. Yalopitwa si ndwele, wanasema tugange yajayo. Sawa bwana eh? Na hiyo ni moja ya situation ambayo anasema wakati yupo kwenye siasa. Lakini sasa hivi kaacha. Umeacha.
Nimeacha siasa. Baada ya kufuatwa nimeacha siasa.
Umeona kabisa ilipi au?
Sio kwamba hailipi. Naweza nikaacha watoto wangu wanateseka.
Bwana mdau ameacha siasa, hayupo huko tena. Sawa bwana. Kwa hiyo sio kwa nia mbaya, na umesikia uhalisia yeye ambacho aliwahi kukutana nacho. Hayo yote yametoka kwenye nini? Gazeti tulilolisoma hapa. Mwananchi, ambao wenyewe wanasema bwana, lakini pia kile ambacho tulikuwa tunakizungumza studio na katibu mwenezi wa NCCR Mageuzi, ambako Mwananchi pia wameandika kuhusiana na CUF wenyewe wakisema wanajitafakari. Sasa ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi pia limeandikwa bwana, Bundi atua Chadema, kada apinga uteuzi vigogo wanane, ni wateuliwa wa Lissu kwenye uongozi wa kitaifa, kamati kuu. Sawa bwana, wakati asema huyo kada anasema mchakato wa kuwathibitisha au kufuata katiba ya chama, ataka baraza kuu bwana liitishwe upya. Du. Bwana wewe mwana Chadema hujue ulikuwa Chadema wewe zamani.
Mpaka sasa tunaweza nikasema mwana Chadema, mimi bado nimeweka hazina.
Ah bwana.
Mimi bado nimeweka hazina.
Siasa umeacha.
Watawi, nimeacha kuendesha gari. Mimi mpaka sasa nimeweka hazina watawi la Tegeta.
Haya yanaendelea kwenye Chadema, wewe huku ukiwa kama mwananchi unayaangalia hivi vipi, unasemaje? Kigogo mtifuano umezuka, Bundi atua Chadema, kada bwana apinga, anasema waliochaguliwa si halali.
Mimi nadhani anasema kwamba waliochaguliwa si halali. Mimi naona kwa maoni ya chama kingine ni halali, kwa sababu hao uchaguzi sio msahafu wala sio Biblia. Uchaguzi unaweza ukasogezwa, mama kaendelea, tukatafuta katiba kwanza.
Wewe umekimbilia kwenye uchaguzi. Huyu kada ni wa kwenu pale ndani, anasema mambo hayaelewi. Ngoja nikupe, iko hivi. Bwana, fukuto lazidi Chadema, mchakato kuwaidhinisha kina Mnyika na Lema wapingwa. Huu ni kwa mujibu wa Mchome. Sawa bwana, ambaye ni moja ya kada wa Chadema. Anasema vigogo waliopatikana katika utaratibu huo ni pamoja na katibu mkuu John Mnyika, yuko bwana Gulagu ametajwa ambaye ni naibu katibu mkuu bara, na Ali Ibrahim Juma naibu katibu mkuu Zanzibar. Anasema huu mchakato kuwaidhinisha haukuwa sawa. Kwa tunasema hivi, Fukuto ndani ya Chadema. Bwana, hili vipi? Fukuto kama hili, viongozi washaanza kufanya kazi na vitu kama hivyo, wanaibuka makada wanasema haya.
Haya tumeshayazoea sana. Yeye yanatokea katika uchaguzi. Juzi umeona yule wa Kilimanjaro aliyesema uchaguzi ulifanyika Dodoma ule hakuwa sahihi, akafukuzwa mpaka chama kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo haya mambo ni ya kawaida katika siasa. Kinategemea na muono wa mtu yeye ameonaje au yeye ametupwaje nje. Kwa hiyo haya katika siasa yapo ni mengi na bado tunaenda kupata mengi, kwa sababu kila mmoja anapoamka na la kwake anajua kama uchaguzi huu haukuwa sahihi. Tunaona mambo yanavyoendelea. Haya yametokea juzi, tumeona waliotoka Dodoma pale, mtu akatoka pale nani akasema bwana, uchaguzi huu katiba hairuhusu ya chama chetu haikuwa hivi, akashambuliwa na akafutwa wanachama. Saizi yuko mtaani kama kawaida. Umeelewa? Na haya anayosema huyu na mwenyewe ni maoni yake. Unajua hapo kuna maoni ya mtu kwamba hiki hakijawa sawa. Lakini kama waliopitisha ni wengi inakuwa iko sahihi. Umeelewa? Kwa hiyo hii ni siasa inavyoenda kwenye kawaida tu. Yeah.
Bwana, unasema? Mdau yeye anasemaje? Huyu yani taarifa Mwananchi wanatuandikia wanasema Bundi hatua Chadema. Kada amepinga uteuzi vigogo wa 8. Amewataja na wanaonekana hapa kwenye gazeti, yuko Mnyika, yuko yule bwana Gulagwa yule na wengine wengi, lakini pia apinga bwana swala zima la Lema kuwemo ndani ya Chadema. Ulikuwa unasema
Mimi nilikumuuliza Bwana Kapelo swali mshangao. Asema kwamba kweli wameona Dodoma kuna mtu alipinga uteuzi kule akatimuliwa.
pale Kilimanjaro
Mtu wa Kilimanjaro lakini amepinga uteuzi ule wa CCM kule wakatimuliwa.
wa CCM.
Kwa hiyo hayo ni ya kawaida. Sasa ndio namuuliza swali mshangao. Sawa, kwamba nao je Chadema huyu aliyosema wamfukuze na hatima itakuwaje?
Bwana, hilo swali lako.
Swali langu ni vizuri sana kushukuru Bwana Mtumwa. Iko hivi, nimesema hivi kama umesikia vizuri kwamba hii si mara ya kwanza katika uchaguzi wa siasa za Tanzania tuko hivyo. Ngakupa mfano uliotokea wale walimfukuza, si ndio? Hawa sio uwezo kulikuwa kama wadai wale wamfukuze, hapana. Nakwambia kwamba hawa hii mtu anaangalia maslahi yake na mambo mengine. Huyu alisema uchaguzi ulifanyika sehemu fulani Dodoma haukuwa sahihi, si ndio? Lakini wewe ukigundua kwa kikao chao kaona bwana huyu afai na haribu mambo, akamfukuza. Hawa nao huyu naye kapiga hivi vile bwana jamani, uchaguzi ulifanyika huu hakuwa uteuzi haukuwa sahihi. Kwa hiyo kama haukuwa sahihi ni maoni yake. Sasa hao kama ni chama chake kwa kikao kiona hayo umeleta ndivyo sivyo, watamhukumu kulingana na katiba inasemaje.
Bwana Babu wa Shamba unasemaje bwana? Huku Chadema unaambiwa Bundi ametua huko, alafu watu wanatafutana bwana, viongozi wale sio sahihi.
Unajua bwana, haya mambo ya siasa ni magumu sana na yanahitaji uelewa, kwa sababu siasa wanakwambia huwa iko kidiplomasia. Kuna wakati nguvu kidogo inatumika, lakini utaratibu wa kubembelezana ndio mwingi zaidi. Sasa tunapokwenda, usinilazimishe kuangalia kamera, hayo ni matakwa yangu mimi. Mimi sipo kujiuza hapa. Pimbi nini wewe? Umeona bwana? Kwa maana moja au nyingine ni kwamba huyo aliyetoa haya maoni yupo sahihi kwa kauli ya Bwana Kapelo kwamba yale ni maoni yake na yupo sahihi yeye kuyatoa. Wajibu wao sasa wale waliopewa hayo maoni kuyafanyia kazi ndio wanaweza wakayachanganua na kuona je, yapo kisheria. Kwa sababu mimi nitakapokuambia Bwana John jambo fulani umelikosea, si lazima nikwambie umelikosea wapi. Sasa wewe si ndio unaangalia, je, katika mipango yako ni kweli umekosea au la. Ukiona hujakosea si unaenda na mwendo ule ule, lakini ukiona umekosea utafanyaje? Utaachana nalo na kuanza upya.